Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Kipindi kilichopita manake tulitoa tangazo kwamba tunaingia katika lugha rasmi. Sasa tunaingia katika lugha, kuisoma lugha kiundani. Na darasa iliyopita nilikufahamisha wewe, nilikuelekeza wewe jinsi ya sentensi zinavyoanza. Kama mwanzo nilivyosema kwamba sentensi katika lugha ya Kiarabu zimegawanyika katika sehemu mbili kuu. Kuna sehemu nyingi za sentensi kinahau, lakini mimi nimekupa aina mbili tu za lugha. Yani katika lugha ya Kiarabu kuna sentensi kuu za aina mbili. Na hizi sentensi kama tulivyosema kwamba ni sentensi ambazo kwamba aidha zitaanza na majina au sentensi ambazo kwamba zinaanza na kitendo. Sentensi ambazo kwamba zinaanza na majina kwamba ni zile sentensi ambazo kwamba mwanzo wake zinaanza na jina, na jina sawasawa liwe la mtu, liwe la mnyama, liwe la kitu au liwe kitu chochote ambacho kwamba kina alaka na jina ambalo kwamba kinahau inaitwa aljumlatu alismiya. Kwa hiyo tumeona jinsi gani unavyoweza kuunganisha jumla ili ilete maana kamili. Maana ni lazima papatikane vitu vile ambavyo kwamba vinaitwa almubtada wal khabar. Kwa hiyo leo sasa tunaingia katika vitendo. Maanake vipi jumla inaanza na kitendo? Bali kuna kitendo ambacho kwamba kilichopita, kuna kitendo kilichopo kwa muda huu, na kuna kitendo ambacho kwamba ni cha amri, cha kuamrisha. Kwa hiyo sasa kwamba vitendo hivi vote manake vina kitu ambacho kwamba kinaingia ndani yake. Na kitu kinachoingia ndani yake kama nilivyokuambia kabla ya darasa hii kwamba ni vile vitu ambavyo kwamba nilivyokupa mwanzo kwamba kuna dhamiri, zile dhamiri ambazo kwamba tulizozisoma ziingize katika vitendo vyetu hivi ili tuweze kuenda kama kawaida. Maana kama tulivyosema kwamba katika lugha ya Kiarabu mwanamume anabakia kwa mwanamume, mmoja anabakia kwa mmoja, mwanamke anabakia kwa mwanamke, wengi wanabakia kwa wengi. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyo katika lugha ya Kiarabu. Kwa zile dhamiri zetu 12 sasa tunaziingiza katika vitendo, kwamba tunaangalia kwanza, tunaingia katika fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Kwa hiyo ukitaka sema kwa mfano, yani mimi nimekwenda, wewe umekwenda, nyinyi wawili wanaume mmekwenda, nyinyi wawili wanawake mmekwenda, au wao, yani nyinyi wengi wanaume mmekwenda, au wao wengi wanaume yani jinsi gani utazungumzia, utajizungumzia wewe, utazungumzia watu au utazungumzia waliokuwa hawapo. Kwa hiyo hii fi'lu madhi maana ni kitendo kilichopita. Fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Kwa hiyo kwa mfano tukisema nimekwenda mimi, nimekwenda kwa Kiarabu ni dhahaba. Dhahaba maana yake amekwenda. Kwa hiyo mimi nimekwenda, nitasemaje? Ana, yani nitasema dhahabtu. Dhahabtu maana yake mimi nimekwenda. Dhahabtu. Hita ambayo kwamba tunaiona hapa maana yake ndo nini? Ndo nimekwenda mimi. Dhahabtu, nimekwenda. Halafu nahnu, sisi tumekwenda. Dhahabna, dhahabna maana yake sisi tumekwenda. Dhahabna, sisi tumekwenda. Dhahabta, dhahabta, wewe mwanamme umekwenda. Dhahabta ni wewe mwanamme umekwenda. Dhahabti, wewe mwanamke umekwenda. Dhahabti, wewe mwanamke umekwenda. Kwa hiyo hapa tunafikiria kwanza ili upate kitu kama kionjo kidogo ili ujue jinsi gani hii darasa inavyokwenda. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu za dhamiri ambazo kwamba tumezichukua kwa muda huu. Halafu tukiangalia katika dhamiri katika kitendo cha mudhari, kwamba kitendo cha mudhari ni kitendo kilichopo muda huu, kwamba kuna herufi ambazo kwamba hizi herufi ndizo ambazo kwamba tunakuja kuzitumia kuziingiza katika kitendo. Vipi nitasema mimi naenda saa hizi muda huu, au wewe unaenda, au yeye mwanamke anaenda, au yeye mwanamume anaenda, na vingine katika zile dhamiri zetu ambazo kwamba tumezisoma kabla. Kwa hiyo vipi tutazitumia hizi kuwa pamoja na sisi ili tuweze kukupa wewe jinsi gani unaweza kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha na kwa urahisi zaidi, na vile vile vipi unaweza kumwamrisha mtu kwamba kumwambia nenda, simama, rudi, fanya. Kwa hiyo kuwa pamoja na sisi ili upate kufaidika zaidi na zaidi katika lugha ya Kiarabu, na iwe ni wepesi kwa wewe kuzungumza lugha ya Kiarabu na kuielewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.